Katika mahakama ya ardhi na mazingira kaunti ya Kwale hivi leo, hakimu Lepres Naikuni ametoa mwongozo mpya kuhusiana na kesi hiyo, akitaka wawakilishi wa familia hizo kuondoa kesi hiyo katika mahakama kuu waliokuwa wameiwasilisha hapo awali, kuiwasilisha upya kesi hiyo katika mahakama ya Kwale.
Naelezwa kwamba mlikuwa na shamba mkauzia kampuni bado hawajawalipa, naye kampuni wana maelezo yao, sijasikia wanasema nini, lakini tunataka utaratibu ule mje naye mahakamani, ndio tunataka kunyorosha. Na nafikiri wawakilishi wenyu nimewaona ni wawakilishi shupavu kabisa, wataenda tena kwa meza, kwa dawati, wachore tena vizuri ili waweze kuwasilisha sasa kesi vilivyo. Lakini tarehe 9 mwezi wa 10 mtaitika kwa mahakama kuu, alafu itatoa ushauri.
Na tukisalia katika kaunti ya Kwale, gavana wa kaunti ya Kwale Fatuma Achani amekikabidhi kikundi cha kijamii cha Diani Pastors kutoka wadi ya Ukunda eneo bunge la Msambweni vifaa vya kuhifadhi samaki ikiwemo majokofu, chillers, friji, majiko ya kisasa, vikaangio, taa za sola na miamvuli. Mradi huo unaotekelezwa na serikali ya kaunti ya Kwale kupitia mradi wa KEMFSED unaofadhiliwa na Benki ya Dunia unapania kukaza soko ama unapania kukuza soko la uchumi samawati kwa kupunguza kuharibika kwa samaki baada ya kuvuliwa na kuongeza mapato ya uvuvi na pia kuboresha upatikanaji wa masoko ya samaki. Na tukisalia katika eneo bunge hilo la Msambweni, Gavana Achani pia amezindua ujenzi wa madarasa mawili katika shule ya upili ya Ukunda na kubainisha kuwa kwa sasa serikali ya kaunti ya Kwale imefanikisha ujenzi wa zaidi ya shule 500 za chekechea, uajiri wa walimu wasiopungua 900, ujenzi wa vyuo 43 vya kiufundi pamoja na kuwaajiri wakufunzi 130, hatua ambayo imeimarisha sekta ya elimu katika kaunti hiyo. Gavana Achani amesema kufuatia sasa serikali yake imefanikisha utoaji wa basari kwa zaidi ya wanafunzi 30,000 wa shule ya upili ama wa shule za upili na vyuo vikuu kutoka kwa familia zisizojiweza kupitia kwa mradi wa elimu sasa ama mradi wa elimu ni sasa unaotekelezwa na serikali ya kaunti ya Kwale.
Na hizi ni taarifa za habari za JAC FM.
Na tukielekea nchini, baraza la vyombo vya habari nchini MCK limewasilisha ombi la kutekelezwa ama ombi la kutengenezwa ama ombi la kutengwa kunradhi zaidi ya shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya kuanzisha mfumo wa ukaguzi wa maadili ya vyombo vya habari kupitia akili nembo, yani AI. Kwa mujibu wa baraza hilo linaloongozwa na afisa mkuu mtendaji David Omwoyo, mfumo huo wa AI utasaidia kuchunguza ama utasaidia katika uchunguzaji utasaidia kuchunguza kwa wakati ukiukaji wa maadili hasa katika vituo vya redio na televisheni vya lugha ya mama ambavyo kwa sasa ni vigumu kufuatilia kutokana na upungufu wa wachambuzi. Aidha, baraza hilo limeitaka bunge la kitaifa kuhakikisha mabadiliko ya sheria za baraza la vyombo vya habari ili kuimarisha usimamizi wa taaluma ya uandishi wa habari ikiwemo changamoto mpya za kidijitali na matumizi ya AI. Ripoti kutoka kwa MCK pia imebainisha kuwa zaidi ya vyombo vya habari 90% havifanyi kazi ipasavyo kutokana na changamoto za kifedha, huku visa takriban 84 vya ukiukaji wa uhuru wa vyombo vya habari vikiripotiwa kati ya Januari na Septemba mwaka huu.
Na tukielekea katika kimataifa, waziri mkuu mpya wa Nepal Sushil Karki anapitia wakati mgumu kutokana na shinikizo kutoka kwa vijana waliogoma wakimtaka atimize matakwa yao kisha uchaguzi mkuu uandaliwe ndani ya miezi 6. Vijana hao almaarufu Gen Z sasa wanataka Karki ahakikishe kuwa viongozi wakuu wa vyama waliohusishwa na ufisadi wanakamatwa na kuchunguzwa na uchunguzi ufanywe ili waliohusika na mauaji ya watu 74 wakati wa maandamano ya mwezi huu waadhibiwe vikali kisheria. Hata hivyo, Karki aliyekuwa jaji mkuu ameendelea kukosolewa na baadhi ya wananchi wa Nepal kwa kuvumilia ufisadi alipokuwa anahudumu kama jaji mkuu. Ikumbukwe kwamba Nepal inashikilia nambari 107 kati ya nchi 108 kwenye ripoti ya shirika la kimataifa ya Transparency mwaka 2024 kuhusu ufisadi. Ni hayo kwa sasa. Kwa mengi zaidi ungana naye mwenzangu katika Jamvi la JAC awamu ya saa 3 jioni. Mie sina la ziada, bali nikuambie kwa heri ya kuonana. Kwa majina anafahamika kama Aisha Soza.
Na hizi ni taarifa za habari za JAC FM.